Ah, we kalkuleta nini? Hapa ni mwendo wa msahafu na Biblia imeisha.
Imegeuka mara hii.
Ah, vizuri. Sasa wanatumia kalkuleta kwenye magoli.
Maana nakumbuka tulipokutana hapa uliniambia Yanga anaenda kushinda kule.
Eh, tulikuwa tunaenda kushinda. Ila hatimaye kwamba wale jamaa walichokikuwa wamekifanya. Wale Waarabu wajanja nimewashtukia. Ila japo sisi Yanga hatujafungwa.
Hamjafungwa kati mmefungwa.
Wewe vipi bwana?
Eh? Mmefungwa.
Una uhakika Yanga amefungwa na AS FAR Rabat?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Weka hela.
Amefungwa.
Weka hela.
Kwa mchezo wa juzi.
Weka hela.
Shilingi ngapi?
Weka 50,000.
Ah, ngoja.
Weka hela kama Yanga amefungwa na AS FAR Rabat.
Kafungwa.
Nimekwambia weka hela.
Amefungwa.
Weka hela.
Amefungwa.
Una uhakika?
Ndio.
Na tukiangalia Yanga hajafungwa.
Ndio nataka tuangalie hapo.
Ndio maana nakwambia weka hela usibishe.
Weka hela gani?
Mimi nakuhakikishia kwamba Yanga hajafungwa na AS FAR Rabat.
Kwa nini?
Hapa tulitokaje?
Moja.
Kule Aggregate
Moja. 1-1.
Nani amefungwa?
Ah, achana.
Nani amefungwa?
Achana hiyo. Achana hiyo.
Ngoja jibu swali. Nani kafungwa?
Subiri, subiri.
Nakuuliza nani kafungwa?
Kwa hiyo jana juzi umefanya nini?
Ile ni sare.
Sare. Sare kivipi wakati kule
Ngoja nakuuliza. Aggregate ngapi?
1-1.
Nani amefungwa?
Ah, tukitoa aggregate sasa.
Ngoja nakuuliza. Nani amefungwa?
Yanga amefungwa Jumamosi. Ndio maana saizi mna Eh?
Aggregate ngapi?
Aggregate 1-1.
Nani amefungwa?
Yanga.
Kwa aggregate 1-1 Yanga amefungwa.
Eh.
Una uhakika?
Ndio.
Tuthibitishie.
Kama hapa sasa tufanye UCHEBE, tufanye hapo ndio unakuwa mwisho za mechi, yani mechi zile.
Ah, nani anatolewa?
Eh, zinakwamia pale.
Ah, nani anatolewa?
Anatolewa Yanga.
Kivipi?
Kwa sababu si nani FAR Rabat ana pointi 8.
Ila na wewe bwana mambo yako bwana. Si unaelewa?
Eh.
Umenielewa? Ah, tufanye mimi na wewe tulivyokutana, ondoa pointi za watu wengine.
Mimi nataka
Tunaondoa zile pointi za watu wengine. Mimi na yeye, ngoja sikiliza. Mimi na yeye. Umenielewa? Head to head. Si ndio tulichokuwa tunatafuta? Head to head, nani ameshinda?
FAR Rabat ameshinda.
Eh. Basi na wewe sio mfuatiliaji wa game.
Kwa nini?
Hujui hata matokeo.
Matokeo kivipi sasa?
Yaani wewe mimi na yeye 1-1 alafu unasema Yanga.
Kafungwa kwa sababu ngoja kwa mchezo wa Jumamosi umetoka.
Ah, basi tufanye mchezo hapa umeisha.
Mchezo umeisha.
Tulioshinda si Gwanda na Mbei. Nani amefunga?
Mimi sitaki mchezo wa Gwanda bali.
Kwa nini nataka wa mwisho?
Eh? Nataka wa mwisho tuseme ndio mechi zimekwamia pale.
Mimi na yeye.
Eh? Ah,
ndio tumekutana nyumbani na ugenini.
Eh? Mmetoka Mmetoka sare.
Nani kafungwa? Sasa nilichokuwa nakwambia ni nini?
Mimi nilikuwa namaanisha.
Ah, ulichokuwa unabisha ni nini?
Mimi nataka Mimi mchezo wa Jumamosi ndio naotaka.
Alafu wewe ni mbishi. Tumetoa sare.
Umetoa sare kivipi wakati Haya, FAR Rabat ana pointi ngapi?
Si 1-1? Nani?
FAR Rabat.
Pointi nyingine amecheza na nani?
Eh? Chebe, mbona kalkuleta la kuhusu?
Wewe vipi kalkuleta na usikaje hapo? Hebu niambie.
Ruhusu.
Haya, Jumamosi mimi nashinda. Jumapili.
Unashinda kwa.
Ngoja kwanza. Dhidi ya JS Kabylie. Nakuwa na pointi ngapi?
Una pointi ngapi? 8.
8. Haya, nikiwa na goli 5.
FAR Rabat kule anaenda kushinda.
Anafungwa.
FAR Rabat anaenda kushinda.
Anafungwa. Sasa unabisha nini? Unakuwepo kule?
UCHEBE mbona kama Wameweka kama vichwa vinawaka moto vile.
Haya, nakuuliza unakuwepo kule? Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Sababu zinakataa yaje.
Kitu chepesi kinaonekana. Yanga anashinda mchezo wa mwisho tarehe 15. Anakuwa na alama 8.
Unaweza kumpiga nani JS Kabylie magoli 3?
Kwa nini nishinde? Kwa nini nishinde? Yeye anacholingia kwamba nisifungwe na mimi ni
Kugeuza Belouizdad kuwa kwa JS Kabylie.
Yes, tushafanya maajabu mengi.
Sasa tuje kwenye mechi sasa. Mechi ya juzi nadhani mbinu gani zilimwangusha kocha ama kwa wachezaji kuto kufanya vizuri, nafasi wameshindwa kuconvert kuwa mabao?
Hakuna mbinu iliyomfelisha kocha wala wachezaji. Ni aina ya mchezo tu, ndivyo ulivyokuwa unataka. Maana mchezo ndio unaoamua kwamba aina ya mchezo huu kwa tabia yake lazima mtu ashinde, apate matokeo ya namna gani. Kwa hiyo ile mchezo ulikuwa lazima wao wapate goli moja. Kwa hiyo hakuna kusema mchezaji au mwalimu kafeli, hakuna aliyefeli pale. Kila mtu alikuwa yuko sahihi.
Lakini mlipelekewa sana moto.
Kupelekea moto kwani na sisi mbona tuwapelekea moto? Kwa hiyo kila mtu alitumia nafasi kwenye na ndio sifa ya mchezo wa klabu bingwa.
Sasa tukija kwenye
Kila mtu ashinde wapi?
Kwake. Kwa hiyo UCHEBE una matumaini kabisa Guantanamo Bay mnaenda kutoka na matokeo?
Yes, vizuri.
Na FAR Rabat kule anaenda kufa.
Yes. Kwa ndio
Mbona kama wanayanga mmekatakata tamaa vile yani?
Nani wa kukata tamaa?
UCHEBE.
Aliyekata tamaa ni nani?
UCHEBE.
Mimi sijaikata tamaa. Hii haiishi mpaka iishi.
Yaani mimi ukishaniweka kwenye pambano, huwa sikubali kukata tamaa. Napigana mpaka dakika za mwisho. Yeah.
Lakini ukiangalia matokeo hayabebi vile Yanga Afrika sana mbeba zaidi FAR Rabat.
Hayatubebi kivipi?
Kwa sababu kule anahitaji.
Mimi nikishinda kesho kutwa goli 5, yeye akifungwa goli 2, nani anambeba?
Wewe unajuaje kwamba anafunga?
Nakuuliza nani atakuwa anambeba?
Kwa sababu yeye anahitaji sare.
Nakuuliza wewe nani anakuwa anambeba?
Yeye anahitaji sare.
Sare ya nini? Sare anaenda kwenye kundi gani?
Anakuwa na alama 9.
Anaenda kwenye kundi gani mpaka apewe sare? Mwarabu hajaipeana hivyo.
Wewe kigezo chao cha
Na National Rally hajai kubali kutoa sare pale Kizembe.
Kwa hiyo unalinga kwa sababu Al Ahly anaweza kwenda
Najua vizuri. Ndio mpira. Pale hapati sare.
Mimi naona mnaenda.
Wewe kwenye hii michezo uliona National Rally amepata sare kwake?
Naona mnaenda kwenye tanuru.
Nakuuliza amepata sare kwake?
Ah, Uchebe.
Nakuuliza.
Yeah.
Lini?
Lakini wale Waarabu
Ndio maana nakwambia yule Mwarabu sio mjinga kama Waarabu wengine. Ndio maana nakwambia bendera ya taifa letu ilikuwepo kwenye msitu wa Amazon. Aliyekuwa ameishikilia hiyo bendera ni Yanga na tunatoka nayo.
Hey. Kama sasa hapa tuseme hapa kama Yanga sasa mnapumia mirija, mpo kwenye chumba kile kinaitwa SCU, yani kinaitwa SCU, yani wagonjwa mahututi kabisa. Ndio wenyewe mpo mnapumulia huko, hamuelewi kwamba mtatoka ama hamtoki, mnakuwa hai ama
Nakupa faida za ICU. Umenielewa? Mgonjwa akiwepo ICU, faida yake ni moja. Kwanza anaombewa. Madaktari muda wote hawapungui. Umenielewa? Umeme kule haukati, mashine hazizimi. Umenielewa? Kwa hiyo muda wote
Kwa hiyo kila umeme unahitajika pale.
Lakini mtu aliyepoteza maisha anahangaikiwa kama mtu aliyepo ICU.
Kwa hiyo nani anapoteza maisha?
Si yupo?
Nani?
Wewe hujamuona?
Mimi sijamuona.
Mpaka sasa hivi anasubiri mechi yetu apate furaha.
Nani?
Wewe hujamuona?
Sijamuona.
Anasubiri cha lambilambi ya wale watu wafurahi.
Jinongeze basi.
Wewe hujamuona naye shangaa Msimbazi.
Lakini Uchebe ukiangalia.
Kwa hiyo kuna utofauti. Umenielewa?